Naam, karibuni nyinyi nyote wasikilizaji na watazamaji. Anayemkaribisha katika kitengo cha YouTube Somo Sifika Channel si mwingine bali muite Mwalimu Alex Nyaga. Basi nakuja kwako na msamiati ya hali niweze kukujuza mambo na majambo kuhusiana na msamiati wa ndege. Wapo ndege mbalimbali. Ndege ambaye naenda kumzungumzia siku ya leo anaitwa ndege aitwaye jogoo. Na wewe msikilizaji na mtazamaji, hebu nikufahamisha kwamba jogoo naye mshika mali hapa ana majina mengine mawili. Tunamuita jogoo, tunaweza kumuita jimbi au tumuite kikwara. Naam. Basi nina msamiati ainati kuhusiana na ndege huyu ninayemshika aye ninayemguza mali hapa. Jambo la kwanza, nitaanza kushughulikia mdomo wake. Unapotazama ndege huyu ninayemshika mahali hapa, ana mdomo. Mdomo wake unaitwa kidona. Kazi ya kidona ni kudonadona. Katika lugha ya King'eng'e tunasema pecking. Kwa hivyo anapodona tunasema huko ndio kusema nini? Ndio kunaitwa pecking katika lugha ya Kiingereza. Hivyo basi mdomo wake tunasema unaitwa namna gani? Kidona. Kidona. Unapomtazama hapo juu ana kitu ambacho kinaonekana ni kitu kirefu. Katika lugha ya King'eng'e tunasema crown. Kwa hivyo huitwa kilemba. Inaitwa namna gani? Wasikilizaji na watazamaji, tunasema kwamba kitu ambacho kinaonekana hapa chekundu kinaitwa kilemba. Basi msamiati mwingine kuhusiana na ndege huyu inayemshika, unapomtazama hapa ana manyoya marefu, na ukiangalia kuna unyoya mrefu kuliko manyoya yote. Unyoya huu huitwa mleli. Huitwa mleli. Mleli ni unyoya wa jogoo ambao unakuwa mrefu kuliko manyoya mengine yote. Unapotazama ndege huyu pia namshika mahali hapa, unapotazama mguu wake utapata kuna ukucha. Unapotazama vidole vyake kuna huu ukucha ambao ni mrefu kuliko unakuwa pale mwisho kabisa. Ukucha huu una majina mawili, tunasema kipi, kipi au kikwaru. Kwa hivyo huyu ni kikwara mwenye kikwaru. Hivyo basi unapoandika insha yako unaweza kusema kwamba nilidamka na kuamuka bukrata wa shia kabla ya kikwara mwenye kikwaru kuwika. Hivyo basi tumesema ukucha huu huitwa kipi au kikwaru, lakini kikwara tumesema ni jogoo au jimbi. Basi unapotazama watu wengi wanapenda kula nyama ya kuku sana, na iwapo nitakuuliza ni nyama gani ya kuku napenda kula, watu wengi wanapenda kula sehemu hii ya mguu. Hapo sehemu hii ya juu juu ya mguu ndio watu wanapenda kula sana, hata mimi naipenda sana sehemu hiyo. Watu ambao wanapenda kula ya mguu ambao huitwa paja katika lugha nyingine ya Kiswahili, hatutumii paja katika kuku. Paja tunatumia katika aidha binadamu au wanyama wengine, lakini kama ni ndege tunasema paja la kuku huitwa kiga. Kwa hivyo nimesema kiga ni paja la kuku. Naam, wapo kuku mbalimbali. Huyu nimemshika, nimesema anaitwa jogoo. Kumbuka kuna kuku wengine ambao wanataga mayai. Yule kuku ambaye anataga mayai tunamuita koo. Hivyo basi kumaanisha kinyume cha jogoo ni koo. Kinyume cha jogoo ni nini? Koo. Kwa hivyo koo ni nani? Ni kuku ambaye anataga mayai. Lakini wewe msikilizaji na mtazamaji, kuku anapokaribia kuanza kutaga mayai anaanza kutoa sauti fulani. Sijui kama umeiona labda mashambani ama pahali ambapo watu wanafuga kuku, ukapata kwamba kuku wanatoa sauti fulani wakitaka kwenda kutaga mayai. Kuku hao ambao wanatoa sauti fulani kabla hawajataga mayai, kuku huyo tunamuita mtetea au tembe. Mtetea au tembe. Basi kinyume cha tembe au mtetea ni jogoo ambaye bado hajaanza kuwika. Jogoo ambaye hajaanza kuwika, ambaye kulingana na somo la sayansi tunasema jogoo huyo ndiye ana nyama tamu kuliko jogoo huyo ambaye namshika hapa. Hivyo basi unapata kwamba jogoo yule anaitwa pora, anaitwa pora. Kwa hivyo nimesema Huyu ni jogoo ambaye anawika. Kuna jogoo ambaye hawiki, anaanza kukaribia kuwika. Hiyo inaitwa nani? Pora. Na tukasema pora kinyume chake ni mtetea au tembe. Wapo kuku wengine utapata kwamba wana manyoya ambayo yamesimama simama, yamejikunja jikunja jikunja. Sijui kama unaipata kuku aina hiyo. Wale kuku ambao wana manyoya ambayo yamejipinda pinda wanaitwa mangisi. Wanaitwa mangisi. Huyo ndiye kuku ambaye mwenye manyoya ambayo yamejipinda pinda. Basi kuku huyu ambaye namzungumzia hapa siku ya leo, anapomeza chakula, kile chakula kinaingia kwenye tumbo, alafu kinapata kitu kingine ndani pale ambao kinajaa kama mawe, takataka nyingi inajaa chakula. Katika lugha ya King'eng'e huitwa gizzard. Na gizzard katika Kiswahili tunasema ni firigisi. Firigisi ni kwamba ni kile mfuko ambao unahifadhi vitu ambavyo ni vichafu ambavyo ndege wanakula. Kwa hivyo basi, mtazamaji na msikilizaji, kabla sijaweza kutamatisha kipindi changu, hebu nikufahamisha mambo ambayo nimesema. Kwa wale ambao walikuwa wananisikiliza, nimezungumzia kuhusu misamiati ya kuku, nikasema kwamba kuna mdomo wa ndege ambao huitwa kidona, kuna kilemba sehemu hii nyekundu, nikasema kuna mleli, nikasema kwamba jogoo huyu namzungumzia anaitwa kikwara au jimbi, nikasema kwamba kuna kipi, ukucha wa nyuma wa jogoo, kipi au kikwaru. Kisha kabla sijasahau, kuna kuku ambao hawatagi mayai. Kuku asiyetaga mayai anaitwa kiweto. Kuku asiyetaga mayai huitwa kiweto. Na yapo mayai mbalimbali. Iwapo yai litaoza ama yai ambalo limeharibika huitwa yai viza. Yai viza. Basi kwa hayo machache, ewe mtazamaji, ewe msikilizaji, basi nataka uendelee kunifuata katika kitengo changu cha YouTube Somo Sifika Channel. Ni mimi wenu ambaye si mwingine bali ni Gwiji, ama unaweza kumuita Garacha, muite Farisi, muite Ustadhi, Mwalimu Alex Nyaga. Kongole wasikilizaji wote, kongole walionitazama. Hadi siku nyingine tutaweza kupatana. Shukrani.